Ya shughuli za uchimbaji ambazo zinaendelea katika wilaya ya Chunya eneo hili la Makongorosi, wananchi wengi wameendelea kuvamia lile eneo na kuchimba madini. Wale wachimbaji si rasmi, ila ni wale wachimbaji wadogo wadogo ambao wanaingia na wamezoea kufanya shughuli ile ili tu kupata vipato vyao vya kujikimu maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo tumekuja kwa lengo la kuonyesha msisitizo kwamba serikali inatoa ushirikiano wa moja kwa moja kwa wale ambao wako wanatunza mazingira. Kwa hiyo kama ambavyo tunafahamu shughuli zinazofanywa na KAEA, wao wanatunza mazingira, basi tumekuja tumepanda miti kwa lengo la kuendelea kutunza maeneo yale. Lakini sasa kwa sababu ya zile shughuli ambazo zinafanywa pale zinaathiri, zinaharibu miti ambayo imekuwa ikipandwa toka huko nyuma mpaka sasa hivi leo tumepanda pale miti michanga. Kwa hiyo tunafahamu kabisa wale wachimbaji endapo tutaendelea kuwaacha kufanya ile shughuli, watakanyaga kwa namna moja ama nyingine wakati wakitembea tembea kutoka eneo moja kwenda lingine. Kwa hiyo tu niseme kwamba kama serikali ya wilaya ya Chunya tunatoa wito wale wote ambao wanafanya shughuli pale za uchimbaji basi waweze kutafutiwa eneo lingine, na huu serikali ndogo iliyoko hapa ya halmashauri ya mji mdogo hapa sisi tuna uongozi. Kwa hiyo ninawaagiza waweze kuona kwamba namna gani tunatunza kile chanzo cha maji, na hawa wachimbaji wadogodogo tuone tunawapeleka sehemu nyingine ambayo wataweza kuendelea kutafuta madini, kwa sababu eneo kubwa la Chunya tuna madini. Kwa hiyo si tu pale, tuna uwezo wa kwenda kufanya shughuli ile mahala pengine.
Katika maeneo yote serikali inafanya kazi kwa system, yani kuna muundo maalum. Kwa maana hiyo, kama taifa lina taratibu na sheria zilizo wazi, kwa hiyo halmashauri nako zinashuka hivyo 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 kwenye kata mpaka kwenye kijiji. Kwa hiyo wachimbaji wote wana taarifa sahihi kabisa ya umuhimu wa kuhifadhi mazingira na umuhimu wa kutokufanya shughuli za uchimbaji katika maeneo ambayo ni oevu, na nia ni ile ile moja kwamba kwa Chunya mpaka sasa hivi kwanza wilaya mzima ina asilimia 36 ya maji, na kupitia vyanzo hivi ambavyo ni oevu, mazingira haya ambayo yana asili ya kuwepo na maji, tumejipanga kuendelea kutoa elimu, lakini pia kuelimisha na wale ambao wapo katika maeneo hayo wanafanya shughuli za kibinadamu za kuharibu mazingira, lakini kuhimiza sasa na watendaji wetu wale wa vijiji mpaka vitongoji kuendelea kutoa elimu ile ya madhara ya kuharibu maeneo hayo, lakini pia kulinda vyanzo hivyo kwa pamoja.
Watu wanaokaa kwenye maeneo haya ya machimbo wanategemea sana kwenye vyanzo vya maji kujipatia riziki yao. Sasa mapokeo lazima yatakuwa sio salama. Lakini moja ya vitu ambavyo tunaviona na ambavyo ni muhimu sana na ambavyo hata serikali ingeweza kuelekeza nguvu yake huko ni kuziimarisha sana kamati za mazingira za vijiji na miji. Hii ndiyo hatua ya kwanza kabisa. Na hata sisi katika maeneo ambayo tunafanyia kazi tunalenga sana kufanya kazi na hizo kamati za mazingira za miji na vijiji, kwa sababu hizo mwisho wa siku ndizo zinazobaki na hizi shughuli. Kwa pana kazi kidogo. Swala la mazingira ni swala gumu katika maeneo haya, kwa sababu tu mule mwenye vyanzo vya maji ndimo humo ambamo, lakini pia zipo sheria za madini na taratibu zake kwamba mara baada ya shughuli za madini ukishafanya shughuli ya madini kuchimba, mwisho wa siku lazima ufanye tena urejeshaji kwenye mazingira yake ya kawaida. Ni jambo ambalo bado halijatiliwa mkazo. Nadhani pamoja hata na wasimamizi wa sheria bado hawajalisimamia kwa ubora wake, kwa sababu kama lingesimamiwa hilo, nadhani hata hii kurejeshea ubora wake kwenye vyanzo vya maji isingekuwa kazi ngumu kama mlivyoona leo.
Wadogo wadogo itatuasili. Kwa mfano kama hivi tunavyochimba hapa, inabidi mtuachie hata eneo kidogo tuweze kuendelea, kwa sababu mkisema mtubane ili eneo, tumezoea tutaenda wapi? Na ajira hatuna, elimu yenyewe ndio hivi, hatuna elimu, tumesoma la uwezo wa kuendelea na masomo hatuna. Tungeomba serikali tuangalizie, tuachie hata eneo, hata waangalie sentimita kadhaa kuweza tuendelee na kazi yetu kama kawaida.